Chuo cha Usimamizi wa Fedha tumekuja kushiriki kwenye wiki hii ya elimu ya fedha kwa umma kama chuo ambacho ni cha usimamizi wa fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa wataalamu wengi, na kwa kweli hata hapa tumekutana na alumni wetu wengi sana katika sekta mbalimbali za fedha ambao wamepita chuo cha usimamizi wa fedha na wanafurahi kuona kwamba tunaendelea kujikita katika masuala haya ya fedha. Tunayo mambo mengi sana ambayo tunafanya, lakini kwa hapa tumekuja tunaongelea mambo makubwa mawili. Moja ni hii program yetu ya Certified Financial Educator ambayo ni program hasa ya chuo ya Benki Kuu, ambayo Benki Kuu iliingia ubia na vyuo kadhaa vya elimu ya juu ikiwemo chuo cha usimamizi wa fedha kuweza kutoa elimu kwa wananchi ya mambo ya fedha. Kwa hiyo tunafahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la wanasema mikopo ya kausha damu, kunakuwa na watu wengi anaitwa nimekuwa nikitafakari mimi mwenyewe nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, niliwahi kuambiwa nenda benki fulani, onyesha barua ya ajira, utapewa mkopo, hasa ukitaka kuwa na pesa nyingi uwe na magari matano. Sasa hakuniambia hiyo magari matano nayapataje ili niyaweke kwenye taksi niweze kupata fedha. Hakuniambia habari za hiyo barua ya ajira naitoa wapi wakati mimi nilikuwa mwajiriwa. Kwa hiyo utaenda labda kwenye benki, labda nao wana uhuchu wa kutaka kufungua, yule aliyepewa kazi ya kufungulia watu akaunti anawakufungulia. Ukitoka pale unasema naenda kutafuta mkopo. Kwa hiyo unakuta ile financial literacy, ile elimu ya fedha ya kuelewa kwamba mkopo maana yake ni nini, chanzo cha kulipa sio tu barua, lakini je, nina chanzo cha kulipa ule mkopo, ni kitu ambacho unakuta wananchi wengi hawaelewi. Kwa hiyo AFM imeingia ubia na BOT kutoa hii elimu kwa wananchi, na tunapendelea watu wajikusanye kwenye makundi waweze kufundishwa, na tunapokufundisha sisi kwa muda wa siku 10, kama utafanya kwa kila siku au kwa mwezi mmoja, kama itakuwa ni kufanya kwa masomo ya jioni, utapewa cheti, utakuwa umeiva, na baada ya hapo na wewe utaweza kwenda kwenye jamii kutoa elimu. Inaweza ikawa pia ni chanzo cha mapato kwa wale utakaoenda kuwapa hiyo elimu ambayo kwa kweli ni elimu hadimu. Katika maonyesho haya tumekuja pia kueleza au kutoa mchango wetu katika upande wa kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Tumekuja na mwanafunzi wetu hasa tukijikita kwamba hivi karibuni kumekuwa na mashindano katika soko la hisa la Dar es Salaam la DSE Scholar Challenge 2024 ambayo AFM ilitoa wanafunzi kadhaa ambao walienda kushiriki kutoka kwenye taaluma zetu mbalimbali, na wote kwa kweli wamefanya vizuri. Aliyekuwa wa kwanza katika wale wanafunzi 816 ni mwanafunzi wa AFM aliyekuwa anasoma program ya Bachelor of Economics and Finance, lakini wako wengine wa insurance. Kwa hiyo aliyekuwa wa kwanza overall ametoka AFM, aliyekuwa wa sita overall, wa nane, wa tisa katika wale top 10 wametoka IFM. Katika yale makundi 12, alikuwa kundi la kwanza, ile group la kwanza kundi limetoka IFM na la pili limetoka IFM. Na hii nadhani inajikita katika kuangalia hali ya uchumi katika nchi yetu, katika kuangalia hali ya ajira katika nchi yetu, kwamba wanafunzi wetu kwa mfano wengine wametoka kwenye program za insurance, hawakwenda kwenye mashindano ya insurance, lakini kwamba mafunzo yetu yanawaandaa wanafunzi kuwa na uelewa mpana na kujikita katika sekta nzima ya fedha, si tu katika ile program ambayo wanakuwa wamekuja kusomea. Na tunaamini kwa njia hii wataweza kwenda kujiajiri, wataweza kwenda kuwa msaada. Moto yetu tunasema jifunze uhudumie. Tunaelewa, amini kwamba wakitoka hapa watakwenda kuwa msaada kwenye jamii.
Nimefanikiwa, nimekuwa mshindi wa kwanza wa hayo mashindano yaliyokuwa na watu 816 walioshiriki kutoka vyuo mbalimbali, kutoka University of Dar es Salaam, kutoka CBE, kutoka IFM. Haya mashindano ya Dar es Salaam Stock Exchange Investment Challenge ilikuwa ni DSE wametengeneza mfumo wa kiteknolojia unaoweza kuakisi jinsi soko la hisa linavyofanya kazi na jinsi teknolojia ya soko la hisa inavyofanya kazi, lakini inakuwa ni kama tunaita simulation, inaakisi lakini sio yenyewe. Kwa hiyo hata wanafunzi wanaweza wakafanya kwa kufanya practice, kufanya majaribio ili iweze kuwafafanulia, iweze kuwaonyesha jinsi gani unavyotakiwa kufanya mambo, ili pale ambapo wataamua waanze kushiriki kwenye soko la hisa lenyewe, basi hawatopata shida sana kuelewa. Soko la hisa ni soko linalomwezesha mtu au biashara au kampuni kuwa mmiliki wa kampuni fulani. Anakuwa ana uwezo wa kununua kipande cha mtaji, yani hisa. Lakini pia Kwenye hilo hilo soko mtu pia anaweza kununua na kuuza hati fungani, yani bonds. Na umuhimu wa hivi vitu kwa mtu ni kwamba cha kwanza, inampa mtu pato la ziada. Anaweza kuwa anapata hela kutokana na hiyo investment anayofanya. Cha pili, inakuwa ni tunasema aina ya kufanya savings. Wewe unataka kuhifadhi hela, badala ya kuiweka kwenye benki ambapo inakuwa inapata increment, yani inaongezeka hela kidogo sana, unaweza ukaiweka kwenye soko la hisa. Yani unaweza ukanunua hisa ambayo inaweza ikasababisha wewe uweze kupata hela nyingi zaidi. Vigezo vya kuweza kushiriki kwenye soko la hisa sio ngumu sana. Unahitaji kuwa na kitambulisho haswa NIDA, unahitaji kuwa na akaunti ya benki ambapo unaweza ukapokea hela, na kama unataka kuongeza investment yako, yani kuongeza ile hela unayotaka kuingiza kwenye kununua hisa, ndio utafanyia yote kwenye hiyo akaunti. Na cha tatu, unahitaji kuchagua broker, yani dalali, kwa sababu soko la hisa haliruhusu mtu binafsi kushiriki kwenye soko la hisa yeye kama yeye, ni lazima afanye kwa kupitia dalali. Ukishafanya hivyo vitu, basi unaweza kushiriki kwenye soko la hisa. Na watu wengi wanadhania ni lazima uwe na hela nyingi, lakini hapana, sio kweli. Unaweza ukashiriki kwenye soko la hisa hata ukiwa na hela ndogo tu. Unaangalia bei ya hisa unayotaka kununua, na nyingi zina bei tu zinazoeleweka. CRDB chini hata ya 500 unaweza ukapata hisa, NMB unaweza ukapata hata chini ya 4,000, na makampuni kadhalika unaweza kupata bei ya chini. Sasa kitu ni kwamba kwenye makampuni yote hayo wanakuwa wanaweka hisa ndogo kabisa unaweza kununua. Sema inaweza ikawa ni hisa 10 au hisa 100. Kwa hiyo kama kwa mfano CRDB hisa wanayokubali kununua ya chini kabisa, idadi ya chini kabisa ni 100, basi unafanya tu tuseme 300 mara 100. Hapo unakuwa unapata hela ambayo inahitajika, ambayo na uhakika sio bei kubwa sana kwa watu wengi, kama ameamua kwamba ataweka savings zake hapo na ata invest. Kwa hiyo wengi sana kwenye jamii yetu tunaweza tukafaidika kwenye hili jambo, kwa sababu inatupa source of income ziada, yani inatupa pato lingine, eneo lingine tunapoweza kupata pato, ukiachana labda na ile biashara yako uliyokuwa nayo, ukiachana labda na ile ajira yako uliyokuwa nayo. Kwenye haya mashindano ya DSE Investment Challenge, kati ya wanafunzi 800, chuo kilichoongoza kuwa na washiriki ni IFM, na chuo kilichokuwa na washindi wawili kwenye makundi ni IFM. Kundi la kwanza lilikuwa la IFM, kundi la pili lilikuwa ni IFM. Hapo hapo mwanafunzi wa kwanza kwenye haya mashindano, yani mimi, ametokea IFM. Wa sita ametokea IFM. Na bado kuna wengine waliokuwa wametokea IFM kwenye hiyo hiyo top 10. Hii inaonyesha nini? Kwa sababu IFM ni chuo kinachohusiana haswa na mambo ya fedha. Karibia wanafunzi wote wa IFM wanafundishwa haya mambo ya hisa, wanafundishwa haya mambo ya soko la hisa na fedha.